Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi, kwa jina naitwa Dr. Rashid Pilingu. Leo napenda nikufahamishe namna ya kumwelekeza mtu sehemu, mtaa kwa kutumia ramani ya Google, na wakati huo wewe haupo eneo hilo ama upo eneo hilo. Kwa mfano, mtu anatafuta lilipo soko la Kariakoo mathalan. Tunaanzia katika Google Map. Mwanzo tulijifunza jambo hili hili kwa kupitia WhatsApp. Sasa nataka tujifunze jambo hili kwa kupitia Google Map. Unaanzia Google Map. Kitu cha kwanza unatakiwa kwanza utafute ile sehemu katika ramani. Ramani ndio hii hapa. Sawa, ramani ndio hii hapa. Unaingia pale katika search here. Unaweka pale, unaandika sokoni Kariakoo. Utaandika pale soko kuu Kariakoo. Soko kuu Kariakoo. Ama tunaandika, ngoja tuandike Kariakoo Market. Tutaandika jina ambalo litatusaidia kutupatia Kariakoo Market. Hapa. Kwa hiyo ramani yetu imeshatuonesha soko la Kariakoo, imetuletea pale Kariakoo Market. Soko la Kariakoo ni hili hapa. Sasa kuna mtu nataka nimuelekeze mahala ili soko lilipo, hii Kariakoo Market ilipo iko wapi? Kama ikiwa huyu mtu yuko pahala nataka nimtumie location, labda tujalie huyu mtu yupo Manzese, Au tufanye huyu mtu yupo Temeke mathalan, huyu mtu tufanye yuko Temeke. Mimi nitagusa hapa kwenye direction. Nikishagusa hapa direction, kule itaniletea option nichague. Huyu mtu ambaye anataka aende Kariakoo atatumia usafiri wa public au atatumia usafiri wa gari binafsi, ama atatembea kwa miguu, ama atataka kukodi gari za Uber, au atatumia baskeli. Kwa hiyo inabidi nimchagulie pia na njia, kwa sababu kila unachochagua kina namna yake, kwa sababu kuna njia ambazo hazipiti gari, kuna njia ambazo inaweza kupita pikipiki, baskeli, au kuna njia atapita kwa mguu. Kwa hiyo kama ni mwenda kwa miguu, mimi nitachagua hapa chini kwa mwenda kwa miguu, na inaniambia pana dakika 40 ili kufika pale. Sasa kwa kutokea wapi? Kwa kutokea wapi? Katika location hapa juu palipoandikwa your location, hapa nitaandika sehemu ya kutokea. Kwa mfano tujalie huyu mtu ambaye anataka kwenda Kariakoo yuko sehemu inaitwa Mbagala, ha? Nitaandika hapa Mbagala. Mbagala. Na mimi nitachagua hapo Mbagala Dar es Salaam. Na sasa hapa nimeshachagua kutoka Mbagala Dar es Salaam kwenda Kariakoo Market. Hapa sasa itaniambia sasa hapa napita njia gani na patakuwa na umbali gani. Sasa kitu chingine ambacho kilichopo inatakiwa niwe online. Hapa inatakiwa niwe online. Nilikuwa nimeondoka online, sasa ninarudi online ili kusudi Google Map iweze kupata utambuzi mzuri kabisa. Kama unavyojua unapotumia simu hivi vitu vya online inabidi lazima na wewe pia online upatikane. Kwa hiyo baada ya kuwa na mimi online, sasa nachagua njia. Nachagua njia. Nikiwa pale online itaniambia umbali kwanza, pana mwendo wa masaa 2 kwa miguu na dakika 8 na pana umbali wa kilomita 11. Kwa hiyo hapa Google imeniletea njia tatu. Njia tatu hizi, lakini kuna moja njia nyepesi na rahisi na ya haraka. Kwa hiyo njia hizi tatu Kuna nyepesi na rahisi na haraka. Sasa hapa mimi nachagua tu njia mojawapo. Nitachagua njia yoyote katika njia hizi ambazo mimi nitakazokuwa nimejaribu kuzipita. Nitabonyeza chini hapa kwenye preview, itanionyesha njia ile ambayo Google Map inanielekeza kwamba ni rahisi zaidi, ya karibu zaidi. Umeona? Itaniambia kila sehemu ya kupita. Kwa hiyo wakati ninapotembea katika hii ramani, kwa bahati mbaya mimi hapa nimekaa sehemu, lakini kama ingekuwa natembea utaona mshale unafata hii blue, mshale unafata hii njia zote hizi. Itaenda mpaka tutafika hapo Masjidi Islamia, itaenda itachukua barabara kubwa hiyo Kilwa Road, itafika karibu Textile Mbagala KTM pale, hiyo itakwenda mpaka Kizinga Railway, itakwenda mpaka itafika katika eneo la Mtongani, Mtongani Police Station. Ishafika Mtongani Police Station, tunachepuka tunaingia kushoto, tunafata barabara hiyo kushoto, tunakwenda mpaka itafika Mtoni kwa Kombo. Mtoni kwa Kombo hiyo inaondoka mpaka tunafika barabara ya Nelson Mandela, Mandela Road tunaifuata, tunaivuka Mandela Road pale katika eneo linaloitwa Chang'ombe, kisha tunafuata ile njia bwana, moja kwa moja mpaka tunafika Kariakoo, mtaa wa Uhuru. Mtaa wa Uhuru ndio huu hapa, huu hapa Uhuru. Bwana, tunauvuka mtaa wa Uhuru moja kwa moja tunatukizia kwenye mtaa huu ambao ni mtaa wa Pemba. Tunakunja kushoto nitakutukizia sokoni Kariakoo. Kwa hiyo very simple. Sasa hii ni ramani, lakini sasa huyu mtu mimi nimeshatafuta ramani na yeye mwenyewe ndio yuko Mbagala, nataka nimtumie. Naingia juu kabisa hapa kuna vinukta vitatu, na bonyeza kwenye zile nukta tatu, alafu kuna neno mstari wa tatu, kuna neno share direction. Haya, share direction inagusa pale, itanileta pale. Nataka nitumie kwa njia ya WhatsApp, nagusa kwenye WhatsApp. Nikishagusa kwenye WhatsApp, natafuta sasa jina la yule mtu ambaye mimi nataka kumtumia hii location ili yeye aweze kuitumia location hii kutoka kule aliko ende aifate hii ramani mpaka afike kwenye soko la Kariakoo. Yaani nimemsaidia, nimemtafutia sehemu, nimemtafutia location, alafu nachukua ile location namtumia yeye. Yeye akishaipokea kazi yake ni kufata tu basi. Kwa hiyo utakuwa umemsaidia sana. Hapo sasa nachagua yule mtu wa kumtumia, nina send, na send location tena itakuja inaniambia Mbagala tu soko la Kariakoo. Unaona kichwa cha habari Mbagala tu soko la Kariakoo, Kariakoo Market. Mimi napiga mshale pale wa kutuma, itaniletea ramani na itaniletea summarize ya kona zote kutoka hapo mpaka unafika sokoni Kariakoo. Pana kona 35. Kona ya mwisho kabisa ndo inaingia Kariakoo Market, unaingia katika location. Kwa hiyo itakwambia mitaa yote, Nkrumah Street, Msimbazi Street, Nyerere Road, sehemu za kupinda kona zitakwambia, utaenda utanyosha straight on Chang'ombe Road. Kwa hiyo hata kama ufuati ramani ukafuata tu haya maneno tu, utaona na yenyewe pia yanakufikisha ile sehemu. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi sipajui hapo, basi nielekeze, sijui. Tumia location ndugu yako aweze kufika hiyo sehemu. Kwa hiyo Google Location ina uwezo mkubwa sana katika kukufikisha wewe au kumfikisha jamaa yako, ndugu yako sehemu ambayo yeye hawezi kuelewa. Unamsaidia location, na wewe mtumaji inaweza kuwa wala haupo eneo lile. Wabillahi tawfiki.